Imekamilika. Akili Makame wanakwambia give me hala 5. Unaizungumziaje mechi ya leo?
Kwanza ni mechi ya kwanza kwenye ligi ambayo ligi ndio imeanza leo, ligi ya NBC Premier League ilikuwa bado haijaanza, japokuwa kuna mechi za utangulizi, lakini sisi kama wananchi tuko tunajua kabisa ligi bado haijaanza. Nadhani kwa watu ambao watakuwa wananisikiliza muda huu watajua nazungumzia nini, kwa sababu haiwezi ligi ikawa imeanza Yanga hajacheza. Kwa hiyo ni lazima kwanza Yanga acheze ndo useme ligi imeanza rasmi. Kwa hiyo sasa hivi pazia limefunguliwa leo na tumeiona raza ya ligi ya NBC Premier League, na leo ndo tumeonyesha zile raza kwa nini ligi ya Tanzania inashika nafasi ya 5 barani Afrika. Leo ndo tumemwaga kila kitu. Nafikiri watu wameona. Nilishawahi kusema kama kuna tofauti kubwa kati ya Nabi na Gamondi. Gamondi ni profesa. Nabi ni profesa, lakini Nabi ana quality. Huyu Profesa Gamondi ana quality zaidi. Ili ufike finali ya CAF Champions League ni lazima uwe na quality kama ya huyu Gamondi. Kwa hiyo ndio maana sisi tumemleta. Kuna kitu kinatushinda msimu uliopita kwenye ligi na misimu mingine hatukuweza kupata goli 5 kwenye mchezo wa NBC wowote kwenye mchezo wa ligi. Kwa hiyo amekuja kwa Gamondi anatuonesha kwanza kitu ambacho tulikuwa tunakishindwa, yeye anakiweza. Nilifurahi juzi tulivyokuwa tunakosa magoli dhidi ya Asas. Mi kwangu nilifurahi kwa sababu mwalimu ameenda kulifanya hili mazoezini. Leo tumeweza kuona goli 5 ambazo sidhani kama tumewahi kumfunga KMC mabao 5 kwenye msimu wowote.
Kabla ya mechi kuanza, ulitarajia leo zitapatikana goli ngapi?
Ya, kuna sehemu nilifanya kipindi, nafikiri nilifanya na Ibra Kasuga leo asubuhi, nilisema kabisa kwamba leo Yanga tutakwenda kushinda 3 plus goal na tutashinda zaidi ya magoli 3. Na Konkoni lazima atafunga goli. Akianza atafunga magoli 2, lakini akichelewa kuingia, akiingia kipindi cha pili atafunga goli 1. Vitu vyote vipo. Nafikiri watu ambao walinifuatilia watakuwa wananielewa na maanisha nini. Mimi nilijua tu KMC na Yanga game huwa inakuwa ngumu sana. Lakini kwa namna nilivyokuwa nafikiria ni kwamba KMC ataingia kwa nguvu kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sasa Yanga hii ukitoa mapema sana. Nafikiri hata kule Tanga kwenye ngao ya jamii nadhani watu waliona zile mechi mbili dhidi ya Azam, dhidi ya Simba ambazo Simba alikaa uwani. Alikuwa anavizia kwa sababu alikuwa anajua siwezi kubishana na quality ya Yanga. Akakaa uwani akapata suluhu. Lakini Azam yeye alikuwa anabishana na quality ya Yanga. Akasahau kama Yanga ni timu quality kuliko timu zote Afrika Mashariki. Akapigwa goli 2 akabaki analia. Simba waliotea hicho kitu, wakakaa nyuma, wakawa wanazuia na butua mipira. Ndio maana walienda dakika 90 wamefungwa goli 2, mwamuzi akakataa. Lakini kama wangecheza walikuwa wanakula 6. Kwa hiyo leo KMC aliingia kucheza na Yanga kama Yanga ile ile. Hii Yanga ni tofauti na ndio maana tumeweza kuwaadhibu magoli mengi leo.
Ukimwangalia mpinzani wako, wapi unaweza ukamsifu kwa kile alichokifanya kwa dakika 90 za mchezo wa leo?
KMC wamepambana sana kwa sababu kwa Yanga hii na kufunga goli 5 uwanja wa nyumbani ni lazima ushukuru. Yaani Yanga hii inapokupiga goli 5 ni lazima ufurahi, ushukuru kwa sababu utakuwa umeweza kujiokoa kwa kiasi kikubwa sana. Utakuwa umeweza kuwazuia Yanga kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kwa leo KMC kama angecheza mpira, kama angetaka naye kufunga goli, alikuwa anakula goli 8 au 9, hata 10 zingefika kwa sababu yule Konkoni pale ndo alikuwa anaanza, refa anamaliza mpira. Kalia sana Konkoni kwa sababu aamini kama mpira umeisha. Mimi mwenyewe nimesikitika sana, kwa nini mpira uishi? Kama itawapendeza TFF wangetuwekea dakika 120, sisi Yanga ndio tunacheza 120 kwenye mechi zetu, kwa sababu hatuliziki, tuna wachezaji wengi wengi hawajacheza. Hii inatuuma na hii inatufanya tuone hata FIFA waweke sheria, kanuni, warekebishe. Kwa nini dakika 90 chache? Sio wachezaji wetu wana pumzi. Mpira unapoisha kwanza ndo wanaanza. Yaani pale tunafunga goli la 5, wachezaji wa Yanga ndo misuli imekolea kweli kweli. Yaani pale ndo walikuwa wanataka kufunga magoli sasa. Lakini kanuni
Baadhi ya mashabiki wenzako baada ya mchezo wa leo wakasema kwa kuwa Simba aliomba mechi ya Coastal isogezwe karibu, basi wanaomba Yanga kwa niaba yao. Kwa kuwa wewe unalizungumziaje?
kwanza Simba hawana timu ya kucheza na Yanga kwa sababu hata nimesema hapa, hata kule Tanga tulivyokutana nao walikaa uwani Simba wakawa wanabutua mipira, ikija wanabutua wanajipanga tena, wamepanga ukuta ule. Kama wangecheza kama walichokifanya KMC, ni wazi wale Simba walikuwa wanakula goli 4 au 5, lakini Simba alikaa uwani hakutaka kubishana na quality. KMC leo na yeye mjanja sana, alivyoona siwawezi Yanga akaamua kukaa uwani ili hawezi kubishana na quality ya Yanga.
Lakini kama kuna timu moja hapa NBC ikija kubishana quality na Yanga itakuja kupiga goli 7. Ni wazi kabisa. Nilikuwa naongea na blaza yangu, huyu ni blaza yangu kabisa. Naye alikuwa ananiambia hii Yanga siwezi kuangalia kwenye TV. Naye akaja moja kwa moja kutoka kwetu Mbeya. Amefika hapa, ameshuhudia, ameenjoy, lakini hajaridhika. Alikuwa anatarajia kuona goli 8 kwa namna KMC walivyocheza. Sema KMC wametegua mtego, wamerudi kukaa nyuma. Wangeendelea kubishana quality, 7 ziko zinahusu au 8.
Bwana Gamondi afungwe mechi ya ngapi? Yanga haijaruhusu goli.
Niliwaambia kwamba Gamondi ni profesa. Hawa maprofesa wanakuwa na vitu vyao na mbinu zao. Ili uifunge Yanga ufanyaje? Hata ukifungwa goli 10 ni wazi huwezi kutoboa ukuta wa Yanga. Na ndio maana timu nyingi ambazo zimecheza na Yanga mpaka sasa, kila timu inajua inazuia, inashambulia, lakini kuna muda anafika inabidi tu azuie ili asifungwe nyingi. Hauwezi kushambuliana na Yanga, hauwezi. Waulize hata wachezaji wa Simba kwamba nini mlikipata dhidi ya Yanga, watakwambia sisi turudi nyuma tukaanza kuvizia mipira tunaokoa na butua butua, dakika zinaenda. Lakini kama wangecheza ilikuwa ni kihama. Kwa hiyo sasa hivi tunatoa salamu kwa JKT Tanzania. Sio wana mapira yao, mapira jeshi, sio mapira nini. Waje na lile pira lao waone, watakuja kushughulikiwa goli 9. Huyu ni profesa na Nabi alikuwa profesa. Tofauti kati ya Profesa Nabi na Gamondi. Yani Nabi ana quality, huyu Gamondi ni quality zaidi. Kwa hiyo Gamondi finali ya hapa ya CAF Champions League sio ni mpinzani Afrika, na sisi ndo klabu bora Afrika Mashariki. Yani katika watu weusi wote Yanga ndo timu bora kwa sasa, kwa sababu ndo timu ya mwisho ambayo imefika finali kwenye michuano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Wakiwa anakuja nchini Tanzania, Aziz Ki alimwacha Pacome ASEC Mimosas. Leo wameanza wote wawili wakicheza namba 10 pacha kulia na kushoto. Unaona kuna haja ya mwalimu kuendelea kuwatumia?
Mwalimu anatengeneza kikosi, bado hajapata kikosi cha kwanza. Umeona leo bado haya ni majaribio.
Alako haya ni majaribio tu.
Yaani hizi sio goli. Hizi sio goli, haya ni majaribio. Yaani vyote mlivyoviona hapa sio kiwango cha Yanga, ni majaribio. Tukirudi kwenye kiwango chetu jamani, nasema
Na goli 5 hizi ni majaribio.
hizi haya majaribio haya, yani kwamba nimwanzishe Pacome, Azizi aanze, Mbappe aanzie nje. Yaani haya ni majaribio. Hapo bado Makudubela ajaja, mkumbuke, kwa sababu watu wanaanza kumsahau, yupo ujue Makudubela na